Mjomba anza akachukua ndege.
Mjomba, umeridhika?
Imeenea.
Zimeenea?
Mwenyewe umeridhika kwa sababu umenipa.
Sijaridhika.
Kwani mimi nimekunyang'anya?
Na nimekuwa tu hivyo hivyo na mpataji.
Mwenyewe umeridhika, umenipa. Zimeenea 300,000. Mungu awabariki sana.
Sasa makofi ya kupokea.
Ili tuanze zoezi letu.
Kuna mnaandika vitu vingi.
Baba ungetuambia mapema kwamba pombe tunakuja na pombe sasa soda. Basi lakini sio mbaya. Tunakuja sasa nateremka. Tunaanza na mbuzi. Mbuzi. Hatukuweza kuja na mbuzi kwa sababu ile pickup tuliogopa anaweza akachomoka njiani. Ikawa sasa tunakuja huku, mbuzi karuka sijui wapi hapa. Kwa hiyo sisi baada ya kumleta mbuzi tumeleta hela ya mbuzi 100,000 hii hapa. Naomba nimkabidhi mjomba.
Ikitoka hela ndo tunashangilia sasa.
Mbona mpigi matukio?
Huyo mbuzi anamtoa.
Mbuzi hela hiyo.
Sawa.
Mbuzi hela.
Haya.
Mbuzi wa laki.
Tunakwenda kwa mababu. Tunakwenda kwa mababu. Mjomba,
Nasikiliza hapa, nasikiliza.
tunaenda kwa mababu. Blanketi mbili.
Mimi nitapinga. Sasa pokea
Sasa hii wakati mshenga anakabidhi
Haya, pigeni picha.
Inapigwa picha hii.
Piga picha
Mshenga
Sasa wewe mama mzee Chema, hebu mpokee. Wewe mkabidhi.
Namshangaa
Ya mababu.
Ya mababu hiyo. Ya mababu. Haya basi nipokee kitu kinaniuma.
Hiyo bado. Sasa blanketi mbili za mabibi.
Usoni jamani.
Tunaenda pamoja jamani. Za mabibi. Shuka mbili za wajomba jamani, wajomba hapo.
Wajomba ndio sisi hapa.
Mjomba ndo huyu huyu.
Shuka mbili.
Mabibi si ndio hizo. Mbuzi babu.
Haya mjomba, pokea shuka zako.
Mjomba.
Hapo kuna mbuzi, blanketi mbili, sawa. Alafu hapo kwa utaratibu inaonekana vitenge viwili.
Basi haina shida. Labda okay, sawa. Labda tu nani na sisi. Twende kwenye vitenge. Haya, vitenge viwili.
Msaidie kusoma maana huyo angalia anakufinya, haoni.
Vitenge viwili. Hapa tuna
Akija na miwani yake.
Jamani, naomba mnisikilize kwanza. Hapa tunakwenda kwa furaha. Nyie mama mtupiga
Hata vigelegele hapo mimi nashangaa kule nyuma kina mama.
Kabisa, kabisa mchungaji.
Yaani inakuja moyo.
Kama yule ndo na vibe mwanzo mwisho kwenye Instagram.
Naomba vigelegele.
Sasa huko taratibu unasemaje? Maana huku inaonyesha shuka mbili.
Hizi hapa mashangazi. Sasa ni pombe baba, kwa sababu ya pombe ukitaka ndio tushike kreti ya soda. Namkabidhi baba.
Wapigeni
Vijana pokeeni baba. Pokeeni baba.
Ngoja napokelewa na shemeji. Anapokelewa na shemeji.
Pokeeni baba. Pokeeni baba.
Nani?
Hilo linasubiri wakati
Haya. Nafikiri mjomba.
Naam.
Tunafika kwenye zawadi tunaishia hapo.
Hapo tumeishia hapo.
Sawa. Tunaenda kwenye mambo mengine, sivyo?
Tunaenda kwenye mambo mengine yenyewe.
Au kwanza hii mpaka tule kwanza, maana tunaweza tukashindwa kula.
Mulku Suleiman kwanza.
Mimi naona tule kwanza.
Suleiman. Sisi mtoto wa kilimo. Tulieni, tutawakilimu, yani wenyewe mtakimu. Tumalize kwanza kazi iliyotuleta.
Ikiwa 250,000.
Wako inasema za mashemeji.
Sisi hapa tumeambiwa imeandikwa kabisa mashemeji hao.
Nini? 250.
Mashemeji hao. Mashemeji wenyewe wako wapi?
Mashemeji wapo
Wainuke tuone. Hela hii bwana, sio kusema huko
Ndapokea bana zawadi.
muhesabu. Mashemeji muhesabu.
Haipungui ya mashemeji.
Hapana.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
10.
Ya kwanza.
Ya kwanza.
Hatuna baya sie.
Unawaona? 1,
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9.
4, 10, 2.
1, 2, 3, 4, 5.
Vigeregere. Haya.
Nimuombe baba tena, baba nakuomba karibu.
Baba, karibu baba.
Baba nakuomba. Nguo ya baba. Nguo ya baba.
Baba.
Nguo ya baba 300,000.
Mpe dada hesabu hapo.
Kwa pamoja.
Baba, usikubali kuuziwa mbuzi kwenye kanisa.
Na mimi sikabidhi bila kupiga vigelegele.
Baba unatupunguzia kidogo. Hata ya mafuta.
Content.
Gharama zimepanda sana.
Au sisi anayo tayari ya send off. Sasa unaiweka kabatini. Wewe unaweka kabatini, mbona inawezekana tu.
Hesabu, hesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya kwanza hiyo.
Una baya baba, una baya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mbili hiyo. Hii kazi ya kuhesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Vigeregere.
Yaani isingetoka.
Haya jamani.
Baba yake ya kuhifadhia.
Jamani nimepokea jamani. Picha hapo bwana. Hebu sema baba amepata nguo. Ah, asante. Namuomba mama. Namuomba mama, nguo ya mama.
Haya, nguo ya mama, karibu mama.
Nguo ya mama. Haya jamani, nguo ya mama 300,000.
Oho. Mama alisema tuamini. Alikuwa tuamini. Ndio hii kabla yako. Hata sijaanguka. Hii ndio imeanguka. Sasa mimi ndo sikuamini wewe. Tuchekeni tuko hai jamani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Moja.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Vigeregere.
Wapi wasema bado?
Nipokee kwanza.
Ah,
Picha. Picha jamani.
Mbona vigelegele hamna?
Bado mshenga nani? Haya.
Piga picha, piga picha na mchenga hapo jamani.
Jamani. Ila kama kuna bado wengine huko mshenga nipo bure tu. Sina hela.
Yeah.
Sasa mchungaji hapa naomba unisikize kwa utulivu sana.
Naam. Hapo.
Kwenye faini. Faini nimekuandikia 300,000.
Sawa.
Hii Penalty ya kukamilisha ile ya kimila tukachomoa kule.
Moja.
Tukachomoa sio moja. Subiri nazungumza. Kwa hiyo hapa tunaomba tuikabidhi 150,000, 150,000 tutakuja kwenye mali yake.
Lini, wakati gani? Maana
Tutasema wala hakuna shida. Tutasema. Si ndio udugu wenyewe huo?
Ndio ndugu wenyewe.
Faini na tuna 150,000, bado 150,000.
Bado
Baba, tuko pamoja? Nani tunamkabidhi? Mjomba?
Mjomba.
Mjomba usalimu hali ya hewa. Maana mpaka dakika hii hamna hata radi iliyopiga.
Tumeizuia.
Hii ndio sasa yeye asituharibie. Tumeanza vizuri.
Itatengemaa.
Ehe.
Sawa, naomba niseme kitu.
Sawa.
Habari nilizoletewa ni kwamba hiyo faini ijae, bora ipungue mahali.
Basi haina shida. Bwana, hebu hela mafuta sasa kwa nani?
Punguza bwana mahali.
Leta usiku.
Hiyo faini ijae kwa sababu ni faini.
Mpira utaendeleaje golikipa Bora mchezaji wa ndani tunamtoa nje.
Unajua hata unapoongelea kwamba bado tunadai faini, kuliko unaposema bado nadai mahari.
Haya.
Haya, hiyo faini mjomba, karibu upokee.
Aende gym. Au mnamtembeza makumbusho
Tumesikia gari imeshangilia.
Nimesikia.
Kwa hiyo imeshangilia wakati sasa tunaondoka sasa.
Sawa. Basi tunaikamilisha mchungaji.
Hata kuhesabu.
Nihesabu?
Kama kawaida.
Jamani.
Kazi leo unayo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya kwanza hiyo.
Ina maana mimi ni mtu kuhesabu au?
Hapana.
Naenda pole pole.
Sasa ingekuwa nahesabu ananipa moja hivi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ina maana
Ya pili.
Ndio.
Ikifika ya tatu ndio tunashangilia.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Vigelegele.
Na mimi nahesabu. Anahesabu yeye, akihesabu yeye sio mimi. Na mimi nahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28.
Wale wanahesabu hela benki. Zamani zamani kuna michezo yani kabla mashine ya vijana harusa anahesabu ile yani wakati anahesabu ya zimetimia. Si ndio kabisa ninahesabu hapa.
Mbona zimechanganyika? Au mwenyewe unijua?
Iko kwenye mfuko mjomba.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 30. Zimepungua, ongeza.
Usijali.
Zimetimia.
Jamani, hiyo ni sheria ya pesa.
Sahihi.
Usimuone mjomba yuko vibaya, ni sheria ya pesa.
Mjomba uko TRA ni Kigoma?
Inawezekana yuko TRA.
Sijawahi kupita darasani hata kidogo.
Ndio kama Msukuma mbunge anajua kusoma na kuandika.
Wewe. Sasa hii ni mchungaji.
Naam.
Hapo ndio nasema labda tule kidogo alafu ndio tuje tumalizie.
Maana tupate nguvu ya kuongea.
Maana hapo tunaweza tukaacha magari tukarudi nyumbani.
Na sisi hatukai na magari ya watu.
Jamani, kwenye mahari mmetuandikia 3,500,000. 3,500,000. Sasa na sisi kama familia tunaomba tutoe uhalisia wetu. Jambo la kwanza, huyu kijana wetu mtarajiwa kazi kaanza tu hata mwaka bado.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, familia yetu bado ndio maana tumemleta ule mzazi. Bado tunakuja pekee tunasema bwana, kuna tunauguza kule, mchungaji usingetuamini. Lakini tumesema leo tuje na kuzaa chema na nyinyi muone mazingira yake, bado tunaendelea na huduma zake. Kwa hiyo katika 3,500,000 tunarudi kwenu, tunawaombeni sana sana sana, wajomba, mababa, mama, mashangazi, sisi tunaomba katika hii mtupunguzie, mtubakizie milioni 2. Ombi letu ni hilo. Uhalisia wetu wa kimaisha ndio uko hivi. Mchungaji,
Sawa, kwa sababu ni ombi la wanafamilia wapo, ili tutatoka
mjomba, kusema kweli ndio hali zetu, tusijidanganye hapa hivi na hivi na hivi, hapana. Uwezo wetu sisi uko hapa.
Naomba tukalijadili ombi la wandugu zetu. Baba, umewasikia? Ndio tukajadili ombi la ndugu zetu. Kama ni mje huku, kama huku. Huku sasa hivi naona kuna nafasi.